Sasa wewe unakaa unasema mambo yanakwenda vizuri, ripoti nataka ripoti ya nini? Na utazipata ripoti za ajabu, kwa sababu mtu hatofautishi kati ya shughuli za jumuiya na shughuli zake binafsi. Mtu anakuandikia kwamba "Ah, amiri, siku hizi nimekuwa kimya kwa sababu unajua nina wake wawili, mmoja yupo kijiji kingine, kwa hiyo siku mbili tatu hizi nilikuwa kimya kwa sababu nilikuwa kule." Huna haki ya kumlaumu, hajui yeye, hajaweza kutenganisha shughuli za jumuiya ni nini. Sasa anakaa niliyoyafanya katika mwezi huu ni nini? Angalau nilimtembelea mke mmoja, huyu naishi naye siku zote hapa, nilimwacha nikaenda, nitoka hapa nikaenda mahali pengine na kadhaa. Yale anayo, yani kila mtu anafanya mambo kwa fikra yake. Sasa kama kila mtu utamruhusu afanye mambo kwa fikra yake bila kwanza kuondoka mahali pamoja, kuwa pamoja, kuelewa majukumu yetu kwa pamoja, alafu kila mtu akatumia sasa uwezo wake aliojaliwa na Mwenyezi Mungu kufanikisha yale ambayo kimsingi ni mambo ambayo tumekubaliana, ni mambo tunayaelewa wote kwa pamoja, hiyo sasa itakuwa ni hatari, na polepole hatutakuwa na tofauti na wale ambao hawana mwongozo, hatutakuwa tofauti kwa sababu mtu anapewa kwani leo wapo ambao watu wanaojiita ni makhalifa wapo, lakini kwa wanaojua wakiangalia tu wanaona ni maruweruwe tu, hamna chochote, hakuna chochote kinachodhihirisha kwamba hapa pana ukhalifa. Lakini katika Ahmadia kuna ukhalifa.